Pendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 29, somo lisemalo tunapongojea. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao. Luka 12 mstari wa 35 na 36. Sasa ndiyo wakati wa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu. Utayari wa kukutana naye hauwezi kupatikana kwa muda mfupi. Kwa maandalizi ya kuelekea katika tukio hili zito, ni lazima pawepo kungoja na kukesha kwa bidii, pamoja na kazi ya dhati. Hivyo ndivyo watoto wa Mungu humtukuza. Katikati ya shughuli nyingi za maisha, sauti zao zitasikika zikizungumza maneno ya kutia moyo, imani na tumaini. Vyote walivyo navyo na walivyo vimewekwa wakfu kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Kristo anatuambia ni wakati gani siku ya ufalme wake itaanzishwa. Asemi kwamba ulimwengu wote utaongoka, bali kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mathayo 24 mstari wa 14. Kwa kuipeleka Injili kwa ulimwengu, inakuwa katika uwezo wetu kuharakisha ujio wa siku ya Mungu. Kama kanisa la Kristo lingefanya kazi yake iliyoagizwa kama Bwana alivyoamuru, ulimwengu wote ungalikuwa umeonywa kabla ya sasa, na Bwana Yesu angekuwa amekwisha kuja duniani kwa nguvu na utukufu mkuu. Nguvu iliyo hai ni lazima iambatane na ujumbe wa kuonekana kwa Kristo mara ya pili. Hatupaswi kupumzika hadi tuone roho nyingi zikiongoka kuingia kwenye tumaini lenye baraka la kurudi kwa Bwana. Katika siku za mitume, ujumbe walioubeba ulifanya kazi halisi, ukiwageuza watu kutoka kwa sanamu ili wapate kumtumikia Mungu aliye hai. Kazi ya kufanywa leo ni halisi vile vile, na ukweli bado ni ukweli vile vile. Ila tu ni kwamba tunapaswa kutoa ujumbe kwa bidii zaidi, kwa kuwa kuja kwa Bwana ni karibu zaidi. Ujumbe wa wakati huu ni chanya, sahili na wenye umuhimu wa kina mno. Ni lazima tutende kama wanaume na wanawake wanaouamini, huku tukingoja, tukikesha, tukifanya kazi, tukiomba, tukiuonya ulimwengu. Hii ndiyo kazi yetu. Nimevutiwa sana na matukio ambayo yamepita hivi karibuni mbele yangu wakati wa usiku. Ilionekana kama kulikuwa na vuguvugu kuu, kazi ya uamsho ikisonga mbele katika maeneo mengi. Watu wengi walikuwa wakijiunga katika safu, wakiitikia wito wa Mungu. Ndugu zangu, Bwana anazungumza nasi. Je, hatutasikiliza wito wake? Je, Hatutawasha taa zetu na kutenda kama watu wanaomtarajia Bwana wao kuja? Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Tunapongojea. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa wakati wa kurudi kwako umefika. Hivyo tuwashe taa zetu ili tukungoje, ili nasi tuwe miongoni mwa wale watu watakaokulaki mara ya pili. Lakini kuna kazi ya kufanya katika kipindi hiki, kukesha na kuomba na kuambia ulimwengu kuhusu ujio wako. Basi tuwezeshe kufanya hivyo. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi